Kwenye neema kubwa, shika neno. Narudia, watatu ambaye pia alikosa, alipewa utajiri wa kila namna ni Nuhu. Nuhu naye alipewa kila kitu kilichotoka kwenye nini? Safina. Katika Mwanzo 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4, naomba Mungu atusaidie watakatifu wa Baba tuelewane kwa pamoja. Mwanzo 9:1 mpaka 4. Neno la Mungu nasema, Mungu akambarikia Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama katika nchi atawaogopa nanyi na kwa hofu, na kila ndege wa angani, pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi, na samaki wote wa baharini, samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Tatu, kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani. Hata kumbe mboga na yenyewe iko kwenye orodha ya kubarikiwa leo kwa damu ya Mungu mwenyewe. Kama nilivyowapa mboga za majani kadhalika, na wapeni hivi vyote kwa utukufu wa Mungu Baba mwenyewe. Saloni anasema basi wanyama, basi atabali nyama pamoja na uhai, yani damu yake msile, na hata hivyo hatutakula kwa utukufu wa Mungu Baba. Sasa jambo la kwanza kabisa nataka tujifunze kuhusu maisha ya Nuhu. Jambo la kwanza aliyepewa Nuhu, alibarikiwa sana, alipewa safina, na baada ya kutoka Mungu alibariki. Kipengele B, alipewa kuzaa na kuongezeka kila eneo. Na kusema maongezeko, kuzaa kuongezeka hakumaanishi kwamba watoto wameongezeka tu, kwamba biashara inaongezeka, mashamba yanaongezeka, alikuwa na kibali kunaongezeka, kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yatokea akatokea kwa sababu ya moyo ya kuongezeka. Tuko pamoja? Alipewa wanyama, alipewa kuogopa na wanyama, maana ndege na samaki na mboga kama ulivyosema ya kondeni na mboga mbalimbali alipewa kuimiliki. Lakini kwa sababu na yeye tukiangalia ile Mwanzo 8:20, naomba nikuainishie hapo vizuri tuone jinsi gani ambapo leo tumepewa mduara wa utajiri umeunga, na lazima unaunga tukiwa na moyo wa nini? Tukiwa na moyo wa nini kanisa? Wa shukrani. Mwanzo 8:20, naomba nisome mstari mmoja tu nikuonyeshe, nikupeleke mahali pa Nuhu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Na leo kwa kuwa mimi, wewe, tulioko ndani ya ukumbi huu, Mungu ametupa upendeleo wa kutisha na mduara na madhabahu umekwisha simama. Kila mnachokitaka leo baada ya madhabahu hii, kwa sababu leo kuna madhabahu lazima tujenge. Tutajenga madhabahu ya utajiri. Narudia, tutajenga madhabahu ya nini? Ya utajiri mahali hapa leo, kwa kuwa mduara umefanyaje? Na madhabahu hii lazima tupeleke hiyo sadaka kule kwenye Star TV ili tuweze kuendelea kurusha matangazo kila mahali kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Lakini kwa sababu pia nimesema tu leo tumekubali kuwa na moyo wa nini? Na tumekubali kumwambia Mungu Baba nini? Asante. Lazima tutatoa sadaka kwa ajili ya baba yetu mpaka mafuta leo. Nasema lazima kanisa kama ni taifa, lazima tumwambie Baba asante. Tunaanza kushukuru, na utakapofanya hivyo leo lazima ufanikiwe kwa damu ya Mungu mwenyewe. Naomba nikurudishe kwa Nuhu. Nuhu aliyepewa safina, aliyepewa kubarikiwa, aliyepewa kuzaa kuongezeka, aliyepewa wanyama, samaki na ndege, lakini yeye naye kwenye Mwanzo ile 9:20 na ngapi? 22. Baadaye alikosa moyo wa nini kanisa? Alikosa moyo wa nini? Wa shukrani. Leo lazima tumwambie Baba nini? Asante, watakatifu wa Baba. Nasema lazima tumwambie Baba nini? Asante.
Naomba nikusomee hiyo Mwanzo 9:22 kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba, ambapo nikuonyeshe jinsi ambavyo